Drama huku Zuchu akihusika kwenye makabiliano makali na Harmonize na mpenziwe Poshy Queen. Drama zimepamba moto huku malkia wa WCB Zuhura Othman almaarufu Zuchu na mpenzi wa Harmonize Poshy Queen wakirushiana maneno makali kwenye mitandao ya kijamii. Drama ilianza baada ya Konde Boy kumkejeli Zuchu muda mfupi baada ya kutoa taarifa kueleza kwa nini alijiondoa kwenye uhusiano wake na Diamond Platnumz. Bosi huyo wa Konde Music Worldwide aliposti video ambayo ilionekana kumshambulia moja kwa moja Zuchu na alionekana kumcheka kutokana na matatizo katika uhusiano wake. Kibonge koma Harmonize TZ. Huna hiti mjini, una kazi ya kuchambana tu, hujui nini sijui, nioneshe. Zuchu alimwandikia Harmonize kupitia mtandao wa Instagram. Aliongeza, Harmonize baba zima kazi ya kudandia visivyokuhusu. Mwanamke wako yuko busy kuomba nafasi kwa huyo anayejifanya nusu yako. Shenzi koma kistuli. Kufuatia kushambuliwa kwa mpenzi wake Poshy Queen alizamia kwenye akaunti yake ya Instagram na kumshambulia Zuchu akimkejeli kuhusu mwili wake mdogo. Sisi koma mwili mzima kucha hadi nywele, kalio langu la kushoto. Muulize tena, shem kama shem, nimeingiaje humu? Poshy Queen aliandika. Harmonize naye alionekana kuendelea kumkejeli Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia video za kejeli na kauli ambazo alishare. Haya yanajiri katika kipindi ambacho Zuchu na Diamond wameripotiwa kuachana tena. Kulikuwa na tetesi kuwa binti huyo wa malkia wa taarabu Khadija Kopa amemwacha Simba ambaye pia ni bosi wake baada ya kumtambulisha ex wake Sara katika tamasha la muziki la hivi majuzi. Wakati wa tamasha hilo, Diamond alimuita Sara jukwaani na kufunguka jinsi alivyomshawishi kuandika wimbo akamwambie. Zuchu hata hivyo alikanusha madai ya kuachana na bosi huyo wa WCB kwa sababu ya Sara na badala yake akaeleza kuwa mpenzi wake ndiye aliyemfanya akose heshima na watu. Langu jina ni Karen Batuda na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.